Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Nikirudi TV naichukua. Yaani hilo sio ombi. Mama, umesikia? TV nafanya nini?
Naichukua.
Sitani. Kwa sababu inaonekana hatuwezi kufata maelekezo ya serikali bila kushurutishwa. Nitawashurutisha. Nimekuta grupu la watu wengi sana humu ndani. Lakini lija likatokea janga, tutakuja kuilaumu serikali wakati kumbe tumefanya uzembe wenyewe. Mama, umenisikia? Umenisikia? Nikikuta inawaka, nikikuta watu tena, nachukua kila kitu humu ndani. Tukakutane mahakamani.
Sawa, tumesikia.
Kiukweli ni agizo kutoka serikali kuu, lakini pamoja vile vile na upepo unavovuma juu ya janga hili la corona hivi sasa, kwamba tunatakiwa watu wahusika, viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tusimamie zile kanuni na taratibu ambazo zimewekwa, ikiwemo kuepusha mikusanyiko isiyo ya lazima, ikiwezekana vile vile yale mazingira ambayo ni hatarishi kwa maambukizi haya ya corona.
Ndio. Ikiwa tunaona kuna baadhi ya watu bado wamekuwa wakaidi kulifuata hili agizo la serikali kutokukaa vikundi na vitu kama hivyo, nini unawaambia hasa?
Wito wangu mkubwa ni kwamba tunatakiwa tutii amri na sheria za serikali zilizopangwa ili kuepusha majanga zaidi. Kinyume ya hivyo, sisi kama ni wahusika na wadhamini wa mamlaka hii, inabidi tufanye mazingira ya kushurutisha yale ambayo yametakiwa yafuatwe.
Na je, kuna hatua zozote za kushurutisha ambazo serikali zimeshaanza kuzifanya kwa sasa?
Tulishaanza wiki iliyopita, kuna vijana kutoka Kiboje 8 waliyekuwa ndani baada ya kukebehi zoezi zima hili na kusema kwamba hakuna corona. Walilazwa, waliwekwa ndani muda wa masaa 6. Baada ya kukiri na kuomba radhi wakarudishwa. Lakini vile vile Bambi kulikuwa kuna raia mmoja naye vile vile alikebehi naye vile vile. Lakini hata hapa tulipo jana tulikuja wakatukebehi na kuona kana kwamba labda hatuwataki tuwastarehe, nao vile vile wahusika wawili wamewekwa hatiani na mpaka muda huu hawajaachiliwa.
Serikali inatoa nini kwa wale, inasema nini kwa wale ambao sasa imeshaonyesha mfano kwa hao ambao bado wanafanya kufanya istizai na amri ya serikali na haya maradhi ambayo sasa hivi yanatukumba katika nchi yetu?
Swala linakuja, serikali inatoa nini? Kubwa ni kwamba majukumu letu na wajibu wetu kuhakikisha wananchi wanafahamu hili jambo lilivyo. Utakapomkamata mtu na ukampa maelezo ya mazingira halisi yaliyopo, basi inakuwa kama ni somo na suluhisho pekee. Wengi ambao wamekamatwa, pamoja na kwamba walikuwa katika mazingira ambao wasioyapenda, lakini vile vile wameondoka pale kuwa ni walimu wa wengine. Kwa sababu unapokaa kijijini kama huku Charawe, si rahisi kujua yanayotokea mjini. Ingawaje vile vile ni rahisi wa mjini kuja huku akakuambukiza maradhi. Kwa hivyo kubwa tunalowapa ni mafunzo na elimu, pamoja na kuwaonyesha duniani kuna nini, lakini hata na Zanzibar vile vile tumekutwa na nini.
Asante.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.